Mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko na Mwijaku DC.
DC.
Mwijaku anajiita Mwemba Burton Mwemba, aliyekuwa spika mgombea.
Sawa. Aliyekuwa spika. Namna gani tena jamani? Aliyekuwa anawania kiti cha uspika. Lakini mambo yakawa ameenda ndivyo sivyo, akajikuta amehama. Mambo ni moto sana.
Mwijaku bwana ameamua kuwalipua Wasafi baada ya Hamisa Mobetto bwana kuja na kuposti picha yake kali kama ambavyo inaonekana, alafu akasema kwamba I'm different and I like that shit,
Sawa? Okay. Sawa? Nimeona kulipua mabomu tu.
niko tofauti na napenda jinsi nilivyo, napenda utofauti.
Na napenda utofauti huo. Sawa?
Sisi bwana tukaanza kusema kwamba da, mbona kama Hamisa design kama leo editor wake amezingua mapaja kidogo.
Imepungua.
Mapaja yamekuwa membamba sana.
Sawa?
Anataka kumfanana na Sesi bwana. Wakati Hamisa sio wa hivyo.
Hamisa ni mtu mwenye manyama yake ya kutosha.
Hamisa sio mtu mwenye nyama, hapendi.
Kufanyaje?
Hapendi nyama.
Anazo bana Hamisa. Wewe ni ile huaga natikisa kabisa.
Unaona hata kipindi anafanya interview na Rick Ross alisema kwamba baada ya kugundua kwamba mimi bwana nahitaji kuwa mtu wa fashion, nikaona sasa hapa hivi natakiwa kwanza nianze kutengeneza mwili wangu uendane na watu wa fashion.
Okay.
Ndio maana mpaka leo hii nime maintain kuwa slim kama nilivyo mpaka leo, yani kuwa mwembamba mpaka hapo alipo.
Sawa.
Kwa hiyo maana yake sio mtu mwenye nyama.
Kwa lile shape lile la nyuma ni ambayo naliona.
Amna, yani hiyo tu ni kuleta raza katika fashion.
Okay.
Kwamba yani bode langu mimi mwenyewe litumike kama tangazo na sio la biashara, na sio kutangaza mpaka nitumie mtu mwingine.
La biashara. Sawa.
Akaunti yake sasa hivi imejaa watu wengi.
Kwamba si Mobetto tunashona nguo nini, lakini yeye mwenyewe ndo
Anaposti midole na posti midole, lakini yeye mwenyewe sasa hivi ndo anavaa, anasema hii njoo kwa Mobetto.
anavaa. Utaipata.
Mwili wake ndo unatumika kama ule mdoli ule.
Ndo brand yake. Kwa mwili ukiharibika maana yake biashara imekwenda.
Biashara imekwenda na maji.
Sawa?
Mwijaku bwana akaja akasemaje? Nawasubiria wale wenye kamera za Tecno wareva, kwamba nawasubiria wale wenye kamera za Tecno wherever waje kuscreenshot hapa wakaposti na wao. Hamisa Mobetto, wewe ni kama maji tu mama mama, wasipokunywa watachambia.
Kwamba wenye simu za Tecno wa screenshot wakaposti kwenye peji zao.
Waje waende wakaposti na wao.
Kwa maanake huyu mwanamke ni mrembo kwa hatari.
Kwa maana yake sasa hapa anamaanisha kwamba Wasafi juzi kumwed nali kutoka picha ikatoka ya blue.
Kuwa picha imekaa ovyo ovyo ni badala ya kijani walizingua sana.
Kamera zao za Tecno.
Sikuwa zimekaaje, unajua setting nayo. Lakini nakumbuka kuna kipindi fulani Wasafi walisifiwa sana kwamba mpige picha Wasafi ndikiwa pia pongezi. Ilikuwa ni zile picha ambazo zilikuwa zinapigwa kwenye msiba wa JPM. Walikuwa wanasema Wasafi kwa kweli wameua, wanapiga picha classic afu zimenyoka. Lakini hapa sasa hivi Hamisa ametoka blue. Na maana wale watu wote ambao walipigwa picha mle, zile nguo sio zao. Wale walikuwa wamekaa na Hamisa pembeni pale sio wao. Yaani wote walipigwa, walibadilishwa rangi. Yaani sio Hamisa peke yake, yaani wote ambao walikuwa wamekaa karibu na Hamisa wote wakijiangalia sema, mwanangu kavaa t-shirt nyekundu afu inaonekana hapa ya blue. Namna gani tena jamani? Kwa hiyo inaonekana tu mambo ya editing vitu kama vile.
Editor alikuwa ameenda deep zaidi.
Alichanganya, alijisahau tu, sio mambo ya
Lakini watu wanasema eti ile picha eti imetoka vibaya. Na mimi nikiangalia mbona imetoka vizuri?
ni rangi ile au nilikuwa nakwambia anang'aa mashavu nini, yani kama amejipaka mafuta mengi sana, afu tena picha nyingine inaonekana fresh tu yani. Bila mboy wewe weka hivi chochea hapa onekana yuko hivyo, unajua Hamisa wewe uko mwanga vile amejipaka mafuta ya kula, ameoga yani sio kujipaka, amejimwagia yani akaenda kujikaanga kabisa kama samaki.
Weka limwanga hapo onekana kama amejipaka mafuta ya kula. Iwe hivi ehe.
Hapo hapo. Muongeze kidogo mwanga, ehe. Posti. Hamisa, msanii wa mwimbaji na mwigizaji, mtu wa fashion, akiwa kwenye tukio hili ameng'aa mafuta kama amezubaa hivi fulani hivi.
Akiwa katika
Hatari sana.
sasa Mwijaku anasema kwamba nawasubiria wale wenye kamera za Tecno wherever waje ku screenshot hapa wakaposti na wao. Hamisa wewe ni kama maji mama, wasipokunywa watachambia. Hata watu pia wengine walisema eti kwamba eti Wasafi sasa hivi wameanza kujirejesha rejesha baada ya kuona Hamisa Mambo ni moto.
Kasha move yani. Uzuri ndio hivyo, unajua watu kwa sababu kama kipindi kile Hamisa alikuwa anachukuliwa kama vile ni mtu ambaye hatokuja kustand, yani kusimama. Ndio maana alikuwa anaonekana labda yuko karibu na Mondi, anaenda anarudi tena. Lakini imefikia hatua wanavyosemaga watu, wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Unajua sometimes tu kurudi kwa mtu kwa sababu ya hana mchongo labda, hasa wewe nikimvimbia huyu, halafu mimi huyu ndo na mtoto wake, alafu nikaanza kumvimbia itakuwaje? Lakini ikifikia hatua hapo kwanza yeye mwenyewe anapata vipesa, kwamba yani asivyo hela unazozipata kiasi kwamba hata huyu Mondi asipotuma pesa ya matumizi kwa mtoto, mtoto anaishi tu anaenda shule, hana wasiwasi. Kwa hiyo unabaki unakazingua hata mwezi mzima ombi pesa, akakupigia simu, vipi? Mbona ombi pesa? Kuliko nao nimekosea mamangu. Sema hamna shida, kama una hela tu tuma tu, niko busy. Niko sio kwamba afu unajua kama ni mtoto wako huyo, kwa hiyo wewe mwenyewe ni wajibu wako kuweka hela kama wewe kwenye akaunti ya mtoto kama hivyo.
Sio lazima nikuombe.
Mbona kimya sana? Sasa mimi nikupigia simu ya nini? Nimeshachoka kulazimishana sasa hivi. Kwa hiyo yani mpaka mwanaume anasema da, kwa sasa hivi siku hizi yani anajikuta ni mwamba fulani hivi, sio? Au siku hizi anashikaje litaji kuliko mimi? Yani unaweza kuwaza wewe mwenyewe.
Na Rick Ross kweli yani.
Au Rick Ross anampa kiburi siku. Au unaweza kumnyang'anya mtoto wangu. Shangali Rick Ross imembeba. Yes. Imembeba mtoto hata Mondi anaweza kalia.
This is my card.
I like it. I love it. Mambo ya Mondi sema mama, sasa mama anasema kufanya zile Hamisa. Anafanya nini sasa mama? Yaani jana tu.
Mtoto wangu anampa Rick Ross.
Nataka kwenda Marekani, nitamuona kweli. Sasa kama yule wa mwanzo yule alivyopeka si China mpaka si yuko si Japan. Inakuwa hivyo.
Mwijaku bwana, baada ya kusema hivyo yasa kwamba msaliti wewe Mwijaku, unashadadia shemeji aoe.
Anashadadia shemeji.
Aoe.
Shemeji gani tena?
Sijui.
Unajua na wenyewe kwenye vikao vya familia.
Huyu anasema kwamba kabisa Mwijaku umeongea point sana, waje wa screenshot wakaposti na wao.
Mwenye chuki na roho mbaya. Hamisa mtamuweza, kashabarikiwa sasa hivi. Yuko fresh na maisha yake, kibingwa tu.
Huyu anasema kwamba anasemaje huyu? Anasema nini? Gauti ni nini? Gauti ni aina ya ugonjwa unaoathiri viungo vya mwili unaosababisha na kuwepo kwa kiasi kikubwa kuliko kawaida cha tindikali ya urea au uric acid katika damu. Ongezeko la uric acid husababisha madhara katika joint inapoungana na mifupa. Gauti inaweza kutokea ghafla au ikawa sugu chronic. Gauti inatokea ghafla, huwa ina maumivu makali na mara nyingi huathiri joint moja tu, wakati gauti sugu inaweza kuathiri joint zaidi ya moja na kuambatana na hali ya kujirudiarudia kwa maumivu na uvimbe kwenye joint.
Tangazo.
Okay. Sawa.
Wataalamu wa afya hao.
Mtaalamu wa afya.
Sawa.